Wito wangu kwa wananchi, kwanza kuja katika ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, waje kuelewa kamati za ushauri wa kisheria maana yake ni nini na unawezaje kupata huduma hii kwa wakati gani. Tutafanya kampeni hii kwa zaidi ya siku 7, lakini baada ya hapo ofisi zetu za mikoa na wilaya chini ya mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya tutaendelea kutoa msaada wa ushauri wa kisheria. Na kwa msingi huo, inapozungumzwa swala la sheria, sio swala la mkuu wa wilaya wala sio swala la mkuu wa mkoa. Ndio maana wametambulishwa wadau wabobezi wa shughuli za sheria, ndio wanaounda kamati ya ushauri wa kisheria. Kama mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya tunaalikwa tu pale. Kwa hiyo ukiwa na kero yako, ukiwa umeshtakiana na afisa yote wa serikali, ikiwa wewe pia una madai, imeelezwa vizuri hapa, au ni jinai, unahitaji ushauri wa kisheria. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye kamati hii ya ushauri ili uweze kushauriwa ipasavyo. Lakini pia yameelezwa vizuri sana kwamba unapokwenda mbele ya kamati, si kwamba unakwenda tu halafu unasikilizwa halafu inaishia barabarani. Hapana, kamati itakusaidia kulitafakari jambo lako na itakwenda hatua za juu zaidi mpaka pale mwisho wa uhai wa kesi yako au swala lako itakapokuwa limefikia. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi kutumia fursa hii ya kisheria ili kuweza kufikisha malalamiko yetu katika mamlaka ambayo ina uzoefu wa kutoa haki. Kamati hizi pia zinalenga kutoa ushauri wa kisheria kwa wananchi, lakini pia kwa watumishi wa umma na viongozi wa umma ili kutatua changamoto za kisheria zinazojitokeza katika wilaya zetu na mkoa kwa ujumla. Sasa hivi mnafahamu kwamba serikali ngazi ya mkoa au wilaya inapoamua hata kuingia mikataba ya kisheria hata na wakandarasi, ni lazima ipate ushauri wa kisheria wa kitaalamu kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa badala ya kwenda kule Dodoma, wilaya zinaweza pia kuomba ushauri wa kisheria wa mikataba ya wakandarasi kwenye wilaya zenu kupitia kamati hii, na bado mkawa mmefanya jambo zuri na jambo jema. Kwa hiyo hakutakuwa na ucheleweshaji kwamba tumetuma mkataba kwa mwanasheria mkuu wa serikali na sasa tuna miezi miwili au mitatu hatujaletewa majibu, kwa hivyo hatuwezi kusaini mkataba. Kwa hiyo kamati hizi pia natoa wito kwa wakurugenzi kupeleka pia mikataba yenu ile ambayo mnataka kuingia katika ngazi za halmashauri kwenye kamati hii ili muweze kupata ushauri wa kitaalamu, kwa sababu kamati hii ina mawasiliano ya moja kwa moja na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati hizi zinafanya kazi kwa karibu na ofisi za wakuu wa mikoa na wilaya, na tutakuwa tunazisimamia pia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kamati hizi zitafanya kazi ya kusikiliza malalamiko kwenye ofisi zetu za wakuu wa mikoa na wilaya, lakini pia zitaandaa kliniki kama hii ambayo itaanza leo baada ya uzinduzi, na watakuwa wanazifanya kadri ambavyo tutapanga ratiba au uongozi wa mkoa utapanga ratiba ili waweze kusikiliza wananchi wenye matatizo na malalamiko yanayohusu masuala ya sheria na hususani malalamiko ya kisheria dhidi ya serikali. Pamoja na mawakili wa serikali ambao tulionao hapa leo kwa ajili ya kazi hii, pia tutakuwa na mawakili wa kujitegemea ambao watashirikiana na mawakili wa serikali katika kushiriki zoezi hili la kliniki. Na mwisho wa zoezi hili washiriki wote watapatiwa vyeti maalum vya ushiriki na taarifa zao tutazihifadhi kwa kumbukumbu katika mfumo wetu unaoitwa WGMIS.
Ulio katika ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Na shughuli hii itachukuliwa kama ni nyongeza ya uzoefu pia kwenye kazi zao, lakini pia itatumika kuwaongezea alama za mafunzo ya uwakili zinaitwa CLE katika Chama cha Mawakili wa Tanganyika.